Ila kulli rafidhi shi'i, النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا تسبوا أصحابي. Kwa kila anayefuata madhehebu ya kishia ya kirafidha, madhhab hii arun ala bani Adam, wallahi ni aibu kwa wanadamu kupatikana kati yao watu wanaoitwa mashia. Sharrul khalqi, watu waovu ambao waenda kinyume na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. الرسول صلى الله عليه وسلم يقول: لا تسبوا أصحابي وهم يسبون أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ليلا ونهارا. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataza watu wasiwatusi masahaba wake, lakini wao dini yao ni kuwatusi masahaba usiku na mchana. يقول الإمام الطحاوي رحمه الله: ونحب أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا نفرط في حب أحد منهم ولا نتبرأ من أحد منهم. Tuwapenda masahaba wa mtume wote, wala hatupiti mipaka katika kumpenda yoyote katika masahaba, wala hatumtengi na kujiweka mbali na yoyote katika masahaba. Wanubghidhu man yubghidhuhum, na kila anayewachukia masahaba na sisi pia tuwachukia. Wallahi nubghidhu ar-rafidha lillahi subhanahu wa ta'ala. Falyaqul man shaa ma yaqul, na aseme anayetaka kusema. Wallahi ar-rafidha tuwachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi al-haqq yadhkuruhum, twachukia kila anayewachukia masahaba akawataja bila ya haki. Kisha akasema Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala: wa hubbuhum dinun wa imanun wa ihsan wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan. Kuwapenda masahaba ni dini, na ni dini na ni iman na ni ihsan, na kuwachukia masahaba ni kufr na ni nifaq na ni kutupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, wengi katika Waislamu leo wako katika ghafla na hatari inayowakabili Waislamu. Da'wa ya kishia imeenea mpaka katika mujtama tunaoishi, lakini akthara an-nasi la ya'lamun, wengi katika watu hawajui, na wale walinganizi wengi wao wanyamaza katika kuzungumza hatari inayokabili umma. Ar-Rafidha, wengi kati yetu sisi mmesikia kuwa wiki iliyopita Rafidhatul Yaman wanaelekeza kombora katika al-Haram al-Makki. Ni kipi wanachokitaka katika kuvunja al-Kaaba ikiwa hawa ni Waislamu wa kikweli? Je, Muislamu atavunja sehemu ambayo Waislamu wote ulimwengu mzima waelekea katika swala zao? Hadha huwa din. Lakini watu wamenyamaza, na lau kama angeliguswa mmoja wao, taqumu dunya wala taq'ud. Al-Kaaba yataka kuvunjwa, lakini watu kimya, twalala, hatuna wasiwasi na hawa wanaowachukia masahaba wa Mtume. Ibadallah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapozungumzwa Rafidha, wako baadhi ya watu ambao watakuja yataatafun, haula ikhwanuna, wallahi ikhwanuk laysu ikhwanun lana, hawajakuwa ndugu zetu hata siku moja. Ndugu zetu hawawezi kujaribu hata kufikiria kuvunja nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Madha yuridu haula? Ikiwa ni Uislamu, huu ndio Uislamu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha. Ama wataka sisi tuelekee Karbala? Wallahi lan yakuna dhalika. Wajue kuwa Waislamu bil mirsad hawawezi kuwashinda Waislamu wote wanaoelekea katika sehemu kama ile kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanubghidhu man yubghidhuhum wa bighairi alhaqqi yadhkuruhum. Na hii ni risala kwa kila anayewachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. I'lam annana nubghidhuk, wallahi law kana lana min al-amri shay laqatalnahum qatla.
Lau kama tungelikuwa na nguvu, wallahi kila anayetukana masahaba astahili upanga katika kichwa chake.